Kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz ameweza kufunguka kuhusiana na issue mzima ambayo inaendelea sasa hivi kwa mitandao ya kijamii. Takriban wiki moja iliyopita hadi sasa hivi tumekuwa na swala zima la Harmonize, Kajala pamoja na Rayvanny. Fahamu kabisa kwamba moja ya issue ambayo imezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii na kila mtu amekuwa akitoa komenti yake kuhusiana na ili swala la Harmonize kwamba kutembea na mama mtoto pamoja na mtoto mwenyewe, yani Kajala pamoja na mwanaye ambaye ni Paula, ambaye Paula ni mpenzi wa Rayvanny. Nafahamu kabisa kwamba Rayvanny ndo mtu wa kwanza kuzungumzia ile swala public. Tulikuwa tunasikia tu story chini kwa chini kwamba Harmonize na Kajala wameachana, na sababu ambayo ilikuwa ikitajwa ni kwamba Harmonize alikuwa akimtaka kimapenzi mtoto wa Kajala ambaye ni mwanaye kabisa wa kumzaa. Sasa hii story Rayvanny yeye ndo akaja kuiposti kwenye mtandao wake wa Instagram na kila mtu akafahamu kwamba zile story ambazo zilikuwa zikisemekana chini kwa chini kwamba Harmonize na Kajala wameachana na sababu ambayo ilikuwa ikitajwa ni hiyo, ni kweli kabisa. Sasa kuna mambo mengi ambayo yakaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini hadi wakafikishana kwenye mikono ya sheria, na sasa hivi Harmonize amepeleka mikononi mwa sheria kuhusiana na malalamiko yake yote ambayo yanasema kwamba wale wote ambao walikuwa wana nia ya kumshusha Harmonize kupitia hizi picha chafu na chatting za yeye ambazo zinadaiwa alikuwa akichati na Paula akiwa anamtongoza of course, na anasema kwamba Harmonize kwa upande wake yeye ataweza kuchukua hatua kwa yeyote yule ambaye aliweza kushiriki kusambaza hizo chatting pamoja na video hizo chafu ambazo zinasemekana ni za Harmonize. Na baadhi ya watu wengi walikuwa wakitamani sana kumuona Diamond Platnumz aweze kutoa tamko kutokana na haya yote ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu ukiangalia Diamond Platnumz ni moja ya mtu ambaye ana uhusiano wote wa hawa watu wawili kati ya Harmonize pamoja na Rayvanny, kwa sababu Harmonize ametoka mikono ya Diamond, lakini pia Rayvanny yuko bado kwenye mikono ya Diamond Platnumz. So kuna uwezo wa Diamond kuwakalisha chini na kuyamaliza haya yote ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini ikaonekana Diamond yuko kimya kama aelewi kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, jambo ambalo kila mtu alikuwa akitafsiri kwa upande wake kinamna ya tofauti, kwa sababu watu walitegemea sana kumuona Diamond akiteki advantage kwamba yeye ni mkubwa, yeye ni baba yao, kwa sababu amewashika mkono hadi pale ambapo sasa hivi wapo. So alikuwa na uwezo wa kuweza kuzungumza swala lolote kati ya hawa wawili waweze kuyamaliza tofauti zao, na jambo hilo lisingeweza kufikia huku ambako limefikia sasa hivi. Tunaambia kwamba wawili hao tayari wameshapelekana polisi. Kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz ameweza kuzungumza kuhusiana na swala hilo la kupelekana polisi, na upande wake Diamond Platnumz pia amesema kwamba hajapendezwa na hili tendo ambalo limetokea kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize kupelekana polisi, na akaweza kutoa mfano kati yake yeye na Alikiba. Unafahamu kabisa kwamba wawili hawa pia walikuwa na bifu ambayo kila mtu alikuwa akifanya kazi zake na hawajawahi kupelekana polisi, na akatolea mfano huo kwamba kwa upande wa Rayvanny na Harmonize wajifunze mambo kama hayo, kwamba hizi bifu ni za muziki tu, yani kibiashara, lakini sio bifu za kupelekana polisi. Kwa upande wa Diamond Platnumz ameonekana kabisa kwamba hajapendezwa na tukio ambalo sasa hivi linaendelea la Harmonize kumpeleka polisi Rayvanny. Na kwa upande wa Diamond Platnumz ameweza kusema kwamba yeye hakutegemea kuona kitu kama hiki kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize, kwa sababu ni watu ambao amewahi kuishi nao, lakini pia kuwahi kuwafundisha mambo mengi, kwamba kuwaza na hakutegemea kama wawili hawa watafikia hatua hii. Na kwa upande wake yeye anasema kwamba wawili hawa amewalea vizuri sana, kwa hiyo mafunzo yake yeye alitegemea kuona wawili hawa bado wakiendelea kushirikiana, lakini pia anashangazwa na hizi tetesi za mitandaoni, vurugu zote za mitandaoni kuhusiana na wawili hawa kupelekana polisi, kuzungumziana vibaya kwenye mitandao ya kijamii na mambo mengi ambayo yote yaliyoweza kutokea. So hizo ndio story ambazo kwa siku ya leo Diamond Platnumz ameweza kufunguka kupitia interview ambayo ameweza kufanya siku ya leo. So hizo ndio story ambazo zimezidi kutrend. Kwa upande wako niachie comment, uniambie kwa upande wako hiki ambacho amekizungumza Diamond Platnumz, je, yuko sawa ama hayuko sawa kutokana na vitu vyote ambavyo vimeendelea kwenye mitandao ya kijamii, swala la Harmonize kuvujishwa picha zake ili kuweza kumwangusha kwa maelezo ya Harmonize mwenyewe, lakini pia swala la Rayvanny kuposti baadhi ya chatting za Harmonize ambazo zilidaiwa kwamba Harmonize alikuwa akichati na Paula. So hizo ndio story ambazo zimezidi kutrend. Kwa upande wako gusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe kuzidi kupata update zaidi, na kutufollow kule Instagram tunatumia jina moja tu ambalo ni Shingo TV. Itakuwa poa sana pia ukitufollow kule Instagram.